Na mtazamaji, siku chache tu baada ya mtangazaji maarufu Francis Gachuri kuweza kuacha kazi Citizen TV na kuweza kuangukia nafasi nyingine katika serikali ya William Ruto, siku ya leo mwanahabari mwingine mkuu wa masuala ya kisiasa Sam Ogina ameweza kuondoka Citizen TV au Royal Media Services baada ya zaidi ya miaka 5 katika jumba la wanahabari lenye makao yake mjini Dennis Pritt Road. Ogina, mwanahabari mzoefu, alijiunga na tume ya huduma za bunge PSC kama afisa mkuu wa mawasiliano aliyejumuishwa katika bunge la kitaifa. Duru za karibu na Ogina zilifichua kuwa anafanya kazi katika afisi ya kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah. Nikinukuu taarifa hiyo, kujiondoa kwa Sam kulianza mwishoni mwa mwaka wa 2022 alipotangaza nia yake ya kuondoka kwenye kampuni. Alikuwa na mazungumzo na wakubwa wake kuhusu suala hilo. Chanzo kilicho karibu na Ogina kiliweza kufichua. Ichung'wah inasemekana alimtoa Ogina kutoka kwenye skrini katika jitihada za kuimarisha timu yake ya mawasiliano ambayo ni muhimu kwa ofisi yenye nguvu anayoshikilia. Katika Citizen TV, Ogina aliangazia matukio makubwa ya kisiasa ikiwa ni pamoja na mikutano ya kampeni kuelekea uchaguzi mkuu wa 2022. Alifanya kazi kwa karibu na aliyekuwa mhariri wake mwandamizi Francis Gachuri ambaye pia aliachana na Royal Media Services mnamo Machi mwaka wa 2023. Ogina alifanya kazi katika mtandao wa televisheni wa Kenya KTN News kwa zaidi ya miaka 5 kabla ya kujiunga na Royal Media Services mwaka wa 2018. Katika KTN News, Ogina aliandaa kipindi cha kisiasa ambapo alikagua matukio makuu ya uongozi na maendeleo ya wiki. Alikuwa mmoja wa wanahabari wakuu wakati wa uchaguzi mkuu wa 2017 ambaye aliandika habari nyingi alipokuwa akifanya kazi kwa Standard Group PLC chini ya KTN News. Miongoni mwa viongozi mashuhuri waliohojiwa na Ogina ni kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, Rais William Ruto na aliyekuwa mkuu wa nchi Uhuru Kenyatta. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, una lipi la kusema kulingana na ripoti hizi? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nasi.